Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, kwa hakika ni msiba mkubwa, ni msiba mzito. Kwa sasa tunaianza safari yetu hapa tukiwa na gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia kuelekea shamba Mchangani ambapo atastiriwa shekhe wetu mkubwa, naye si mwingine isipokuwa ni Sayyid Uthman. Usafiri hapa kama ilivyo, tukiwa tunaingia sasa kwa ajili ya kuelekea huko. Kwa niaba ya DOP, Director of Photography Kahale, na Sheikh Salum Kaka na gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, kwa sasa tuelekee huko Mchangani. Falyatafadhal mashkuran majura.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wote ni wa Allah na kwake tutarejea. Na kama tujuavyo, tumeumbwa katika huu ulimwengu na tutaondoka, tutauacha kama walivyoondoka manabii na maswahaba tabiina na watu mbalimbali. Leo tumeondokewa na sharifu mkubwa sana Said Uthman. Leo ameondoka shekhe huyu, maanake na sisi tuondoka. Hata mtume alivyoondoka, watu walisema hajafa hajafa, lakini wakasema wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad ila mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kad khalat min qablihi rusul, wamepita mitume wengi kabla yake. Afa imata, akifa mtume ndio mtarejea nyinyi katika visigino vyenu. Kwa maana hiyo wakaamini kwamba sasa Nabii Muhammad ameondoka duniani. Mimi na wewe tumejiandaa vipi na mauti? Tujiandae kwa amali njema, matendo mazuri, tujitahidi sana jamani, ulimwengu tunapita tu. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema shekhe wetu, amsamehe madhambi yake, ampe Jannat Firdaus nuzula biidhnillahi alkarim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, tayari tumeshafika katika eneo la tukio na muda si mrefu natarajia kuweza kuingia Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuweza kujumuika katika maziko haya. Kwa hakika ni maziko makubwa au ni msiba mzito sana wa Sayyid Uthman. Watu mbalimbali kutokea katika jiji la Dar es Salaam, mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi wamefika katika maziko haya. Lakini miongoni mwaye tunatarajia kuwa naye kutoka pale Bwaga Moyo Sheikh Abdul Qadir, naye vile vile kwa Sheikh Ramia pale atakuwepo hapa katika maziko haya. Basi hatuna la ziada kwa sasa isipokuwa moja kwa moja endelea kuweza kuangalia utaratibu mzima namna unavyoendelea. Kwa hakika Sayyid Uthman ni bwana na ni shekhe mkubwa. Kwa sasa Rais wa Zanzibar miongoni mwa watu mbalimbali nao wakiwepo hapa, basi endelea kuwa pamoja na sisi mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Watamaman, pale tafadhal mashkuran bajur. Naam, msafara ambao uliokuwa umemleta Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi unawasili kwa sasa hapa Mchangani Tunduni, tunasema kwa ajili Mheshimiwa Rais kujumuika katika msiba huu, na ndani kama unavyosikia taratibu za visomo vikiwa vinaendelea kwa namna jinsi ilivyo. Basi kwa sasa tayari amekwisha fika hapa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar, na miongoni mwa mashehe mbalimbali wakiwa hapa wana mpokea. Yuko naibu mufti wa Zanzibar Sheikh Mahmud Musa Wadi, lakini tunaye vile vile kadhi mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwali naye yupo, lakini namuona vile vile Maalim Harun naye yuko pale, lakini vile vile yuko naibu kadhi Sheikh Othman naye yupo. Rais wa Zanzibar akiwa anakaribishwa pamoja na kuweza kuwasalimia hawa na viongozi, katibu mtendaji ofisi ya mufti mkuu wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume na wengineo. Basi kwa sasa endelea kuwa pamoja na sisi mtazamaji kuweza kukuletea matukio haya mwanzo mpaka mwisho wa tamaman. Shukran. Lakini Sheikh Ngiruko naye kutokea Dar es Salaam naye anawasili kwa sasa. Udhu bwana.
Kazi alizofanya wakati wa uhai wake. Kabla ya kujishughulisha moja kwa moja na uongozi wa dini ya tarika kwa ujumla, Said Uthman radhiallahu anhu aliwahi kufanya kazi wakati wa utawala wa sultani, na kwa mara ya kwanza alikutana na Sheikh Muhammad Nasr katika majukumu ya kikazi huko Chwaka, wakati shekhe alikuwa ni mudiri. Baadaye aliacha kazi na kujishughulisha kidogo na biashara ili kujitegemea. Hata hivyo, kwa kuwa kiu yake kubwa ilikuwa ni kushughulikia na dini, aliachana na biashara na shughuli za kidunia na kujitoa mhanga kwa ajili ya kueneza dini, tarika na kuhudumia umma. Kuanza kufundisha dini. Said Uthman alianza kufundisha dini rasmi baada ya kupokea amri ya shekhe wake Sheikh Muhammad Nasr Kwamba aanzishe madrasa mnamo tarehe 12 Februari 1974 na kufanya uradi wa manaqib kila siku ya Jumanne hapo chuoni kwake. Awali madrasa hii ilikuwa ni miti na udongo kwa mtipura. Hiyo ndiyo ilikuwa funguo ya nuru ya uongozi kutoka kwa marehemu mlezi wetu, kwani hivi leo kuna madrasa zaidi ya 300 ndani ya visiwa vya Zanzibar, Tanzania kwa ujumla na nchi za jirani. Madrasa yake ilivutia vijana wengi akiwemo Mheshimiwa Kadhi Mkuu Sheikh Hassan Gwali, Sheikh Haruni hapa, nikisema Soma Al-Haruni, tukisema nafikiri inafahamika. Kukutana na Sheikh Muhammad Nasr, hatua muhimu katika maisha yake ya kiroho ni kukutana na shekhe wake mwanazuoni mkubwa Sheikh Muhammad Nasr Abdallah Al-Qadiri, ambaye ndiye mrithi wa Sheikh Uwais Al-Qadiri radhiallahu anhu. Sheikh Muhammad Nasr alimpa ijaza, na kwa kuona kwake mbali Sheikh Muhammad Nasr alimtambua juhudi zake, ibada na ikhlasi kubwa ya marehemu Said Uthmani, hivyo alimpa ukhalifa pamoja na ushekhe. Kwa tukio hili ilikuwa ni mwanzo wa uongozi wake katika tarika. Nafasi alizowahi kushika katika jumuiya za Zawiyatul Qadiria Tanzania. Maulana Said Uthman aliwahi kushika nafasi mbalimbali za kiuongozi katika jumuiya za Zawiyatul Qadiria mara baada ya kuanzishwa jumuiya za Zawiyatul Qadiria mnamo mwaka 1992. Ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kwanza wa tawi la Zanzibar, nafasi aliyoitumikia mpaka mwaka 2003 alipotawafu Sheikh Muhammad Nasr mnamo tarehe 17 Machi 2003. Na hapo ndio ukawa ukurasa mpya kwa kutawazwa rasmi kuwa ndiye mlezi wa pili wa kiroho katika tarika chini ya malezi ya Sheikh Muhammad Nasr.
Muda wa adhana umefika, lakini kabla kumruhusu muadhini, mzee wetu naye marhum Mzee Ali Hassan Mwinyi, maneno yake mara nyingi alikuwa akisema, wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa'a. Maisha ya mwanadamu ni hadithi, kuwa hadithi nzuri kwa watakao hadithiwa. Hii Daktari Muhiddin ameisoma hadithi ya Said Uthman, hadithi yake nzuri unaiona, na sisi tunayo nafasi kama tuna mapengo mapengo, tuna matata matata kidogo, tuitengeneze hadithi yetu iwe nzuri, ili watakao kuja kusimuliwa baada ya kuondoka waweze kusikia habari nzuri kama hizi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Adhana.
Kichwa kipo kule.
القادرية محمد
يا رب صل على نبي محمد.
صلى الإله على النبي وآله
يا رب صل على نبي
محمد وأصحابه اجتهدوا بدين محمد.
يا رب صل على نبي رب صل على نبي يا رب صل على نبي محمد.
محمد. يا محمد.
Wewe si una zoom rafiki, mimi sina zoom. Sema tutangulia. Mwamba, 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 mwamba. Funguo.
المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك العظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض من عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا كل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا إياه في كنفك وأمانك وجوارك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد.
Mtazamaji wa Zinjibartv, kama unavyoona nyuma yangu kwa sasa tayari amekwisha stiriwa na zoezi linaloendelea kwa sasa ni kuweza kumalizia hapa kwa ajili ya mambo mengine, kumaliza kabisa kumstiri Sayyid Uthman. Nyuma yangu umma kutoka sehemu mbalimbali wamemiminika hapa kuhakikisha kwamba na wao ni miongoni mwa sehemu ya kujumuika katika kumhifadhi Sayyid Uthman. Mashekhe mbalimbali kutoka katika ardhi ya Mombasa kule Kenya, hali kadhalika Dar es Salaam, Tanga, Dodoma, Singida na mikoa mbalimbali ambayo wapo hapa, na Zanzibar kwa ujumla nao wapo hapa mashekhe mbalimbali. Kwa hakika ni kuweza kujumuika Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia na wengi wengineo. Kwa sasa adhkari zikiwa zinaendelea kama ilivyo, Sayyid Uthman alikuwa ni mtu wa mambo mengi sana, miongoni mwayo katika masuala ya Tariqatul Qadiria, na miongoni mambo ya Tariqatul Qadiria ndio hivi kama unavyoona nyuradi mbalimbali na mambo mbalimbali. Basi kwa hakika ni kwamba mtazamaji mpendwa, tupo hapa zoezi tulikuwa tunafikia tena mwisho mwisho hapa, na mara baada ya hapa basi tutapata kuzungumza na watu wawili watatu namna gani jinsi walivyoweza kuupokea huu msiba mkubwa, msiba mzito. Kwa sasa adhkari zikiwa zinaendelea, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah wa alihi wa sahbihi wasallam na mengineyo mbalimbali. Basi endelea kuwa pamoja na sisi tukiwa tunafikia tena ukingoni ukingoni katika kumhifadhi Sayyid Uthman, mwamba huyu, gwiji huyu, nguli huyu, bwana huyu katika siku ya leo. Basi tuwe pamoja inshallah, mwanzo kati mpaka mwisho. Shukran wa tamaman.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mimi Abdurrahim Khamis ni katibu wa Masjid Raudha Kisauni. Kwa kweli tumehudhuria katika mazishi ya mzee wetu Said Uthman bin Said Abdul Qadir Al-Qadiri katika kijiji cha hapa Tunduni Mchangani. Kwa kweli huu ni msiba mkubwa, na ukubwa wake kama tulivyojionea maelfu ya wananchi na Waislamu kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar, tumejumuika kwa kumstiri na kumhifadhi mzee wetu. Kwa kweli tukimzungumza Said Uthmani tutachukua muda mrefu kumzungumza, kwa sababu kama alivyo nafasi yake katika jumuiya ya Zawiyatul Qadiria ni mlezi wa jumuiya. Kwa hiyo mlezi manake anakuwa kwanza anajaliwa hikma. Kwa hiyo mzee wetu Said Uthmani radhiallahu anhu ni miongoni mwa mashehe na wazee ambao wamejaliwa hikma na busara, na kikubwa ambacho wengi wamekuwa wakikizungumza tokea kutangazwa kwa kifo chake, alikuwa ni mtu wa watu, akiwapenda watu. Anapoitwa sehemu anakwenda za kheri, anapoalikwa hana usiri, anahudhuria. Kwa hiyo hilo tu litoshe kwamba huyu ni mtu mwema.
Kwa jina naitwa Khalifa Khamis Al-Khamisi, ni khalifa katika Tariqa Al-Qadiria, na tunavyofahamu tarika kidogo, tarika ni taasisi, tarika ni chombo, tarika ni miongoni mwa taasisi zenye kulea Waislamu katika malezi ya tasawuf, katika malezi ya uchamungu, ndio lengo kubwa la tarika. Kwa hiyo tumeondokewa na kiongozi wetu, mlezi wetu ambaye Sheikh Othman Abdul Qadir Othman, ambaye ametulea malezi haya kwa jumuiya yote ya Tanzania nzima pamoja na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla, na ametulea katika malezi yaliyokuwa mazuri sana ya Tarika Al-Qadiria, na alikuwa ni mmoja katika mwenye kuunganisha nyoyo za Waislamu wote Afrika Mashariki, na pia amefanya kazi kubwa mno sana ya kuweza kusambaza tarika katika Zanzibar, Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla.
Mimi naitwa Shabani Ramadhani Abdallah, ni mmoja katika watu ambao namfahamu almarhum Said Othman, ni mmoja katika viongozi wa Tarika Al-Qadiria na shehe wetu mkubwa ambaye leo tumekuja hapa kumzika, na sote tukiwa kama tuliokulia katika tarika tunamfahamu shekhe jinsi alivyokuwa ni mtu wa ilmu, mwenye ilmu kubwa, mwenye busara, mwenye hikma. Kwa hiyo tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie makazi mema peponi na atujalie na sisi tufate mwendo wake, na inshallah khairi, na sisi tuna mwisho mwema kama ilivyo shehe wetu.
Kwa majina naitwa Ali Haidari Madoea, mbunge wa jimbo la Uzini. Leo nipo hapa kwenye msiba wa mzee wetu, shehe wetu, alimu wetu Said Uthman Al-Kadiri. Kwa kweli huyu mzee nimemfahamu katika uhai wangu muda kidogo, na mara kwa mara nilikuwa tunaonana katika masuala ya dini, lakini jambo ambalo msilolijua, mimi nimefika hapa kuwa mbunge, dua zangu zote nyingi zilikuwa zikifanywa hapa na yeye ndo alokuwa garantii wa hizo dua. Kwa kweli nimepata msiba. Mimi nilikuwa safarini Kigoma, lakini nilivyoambiwa amefariki, nimechukua ndege, nimeunganisha, nimekuja.
Assalamu alaikum.
Haya, tumefikia tamati ya shughuli yetu hapa, nikiwa mjumbe wa baraza la ulamaa katika wilaya hii ya Kati, nazungumza kwa niaba ya familia na vile vile nikiwa mkurugenzi wa huduma nyinginezo katika jumuiya Zawiyatul Qadiria, nazungumza kwa niaba ya jumuiya.
Tupo hapa katika maziko ya mzee wetu Said Othman. Huu ni msiba mkubwa kuondokewa na mwanazuoni mkubwa Zanzibar, na huyu ni mzee wetu sote. Tunamwelea mzee Othman, Said Othman kama ni mwanazuoni mkubwa. Amefanya mambo mazuri ya kuendeleza dini yetu ya Kiislamu, amejenga misikiti mingi, amesimamia vyuo vingi na amesomesha watu wengi.
Vyote viwili, familia na jumuiya, tunatoa shukurani nyingi sana kwa wote waliokuwa wamehudhuria, wale waliokuwa karibu na waliotoka mbali na mbali zaidi.
Kwa hivyo tumepokea msiba huu na sote tunamwombea dua inshallah. Safari yake nyepesi na Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri aliko na mlaze mahali pema peponi. Amin.
Mtume anasema
Mashekhe watatu hao kabla Sheikh Muhammad Deles wasogee wote, kila mmoja tabaruku kumwombea dua mzee wetu inshallah.
Tumekutana leo kumstiri mzee wetu Sheikh Said bin Osman, kiongozi wa dini, kiongozi wetu wa Kadiria, mzee wetu tunamkumbuka kwa mengi. Sisi mimi nimepata bahati ya kumtambua, tumeishi naye mtaani Misufini, ametulea katika hapo, lakini ametulea katika madrasa ya Said Omar pale Michenzani, akiwa miongoni mwa walimu, akija akitusikiliza na akitusomesha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أفدنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل اللهم ذلك الثواب إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وعماننا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا وأصحابنا وأصحارنا وأجدادنا وجداتنا ومحابنا وأهل ودنا وود آبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه أو أسأنا إليه ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وإلى روح من اجتسدنا وتلونا القرآن من أجله.
Leo tumepata nafasi ya kumshindikiza, siku yake imefika. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kudra zake, kwa utukufu wake, kwa jaza zake, na umati huu Muhammad ulioshiriki hapa, basi mnyoshee safari yake iwe maridhia kabisa, iwe yenye kheri na baraka, na Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti huko anakokwenda. Lakini kwa ukweli Zanzibar na Tanzania kwa ujumla imempoteza mtu mweledi, mwenye uwezo mkubwa, mcha Mungu, mwenye nyoyo za watu, aliyekuwa mtulivu, akitulia unapenda kuzungumza naye na unapenda kumuona kwa umakini wake na kwa utulivu wake, mtu mwenye busara, mwenye hikma, yuko kila wakati kumsikiliza mdogo mkubwa. Mtu Mwenyezi Mungu alimjalia kubuli hiyo kubwa sana, na mwenye kupenda wenzio. Kwa ukweli siku ya leo ni siku yenye majonzi sana, lakini hatuna budi, kwa sababu ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
اللهم أصل إليه ثواب ذلك، اللهم أصل إليه ثواب ذلك، اللهم أصل إليه ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء للجميع من النار، وإتكا لهم وفكاكا لهم، واغفر لهم وارحمهم، واجمعنا وإياهم في دار رحمتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين.
Sote tutarejea kwake kwa nafasi zetu, kwa mujibu wa kila mmoja kwa wakati wake. Lakini nyoyo kama binadamu hatuwezi kuacha na majonzi, kwa sababu ni wajibu wetu. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu kheri na baraka katika hayo. Lakini katika jumuiya hii na katika hii, lipi la kujifunza? Kujifunza busara, hikma na imani na kuwahurumia wenzio.
اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم.
Lakini kubwa kuliko yote, kutokuvaa joho. Sheikh Said Osmani mdogo anakuwa naye, mkubwa anakuwa naye, humjui kama hakujikweza.
بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Tuache kujikweza katika kutumikia nafasi hizi za Mwenyezi Mungu, tuwe wacha Mungu wa kweli, sio wacha Mungu wa kujikweza na kujipa daraja ya juu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Tuwe wacha Mungu kama Mwenyezi Mungu alivyopenda, na kama tunamwenzi kweli Sheikh Said bin Osmani, basi tufate mwenendo wake, mwenendo wake, mwenendo wa upole, mwenendo wa uchokozi, mwenendo wa umoja, mwenendo wa mshikamano, na mwenendo wa kila mmoja kumridhia kila mmoja.
اللهم اجعل خير أيامي بلقائك، اللهم اجعل خير أيامنا بلقائك، اللهم اجعل خير أيامنا بلقائك، اللهم جلس جنبي اللهم تكرم، اللهم جلس جنبي اللهم تكرم، اللهم جلس جنبي اللهم تكرم، اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا.
Ndio maana umati huu leo umeshiriki kumstiri na kumwaga kwa safari yake ya mwisho kabisa na kumshindikiza kwa sababu ya mapenzi na daraja aliyojipa mwenyewe na Mwenyezi Mungu amemjalia.
صلى الله على سيدنا محمد.
Na sisi tuombe tupate hatima njema, tupate nafasi kama hii. Wa hadha, salamu alaikum.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, hivi ndivyo ambavyo tunavyofikia tamati siku ya leo, ambapo tulikuwa hapa Mchangani, tunasema Tunduni, katika msiba mzito wa Said Othman ambaye tayari tumekwisha mstiri, na kwa sasa kilichobakia ni kuweza kumwombea dua zaidi na zaidi. Alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa na mambo mengi sana, hatuwezi kuweza kuyamaliza na mengi zaidi yamekwisha zungumza. Basi hatuna la ziada kutokea hapa Mchangani, tunasema Tunduni. Kwa niaba ya crew Nzima ya Zinjibar TV, DOP Director of Photography Kahale, lakini mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, asante sana. Pamoja naye Sheikh Salim Kaka naye tukiwa tumeambatana naye vizuri. Na wewe mtazamaji wetu tunakushukuru sana sana sana. Leo kuongozea matangazo haya si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Albarawi, hujulikana kama kijana wa Tamaman. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullahu khair. Shukran wa mahajurin, ahsantum.